Mtu wa Mungu. Nakujia kwa wakati mwingine tena. Nasema kwamba kila nafasi nitakayoipata, hiyo nafasi nitaitumia sawa sawa. Hiyo nafasi nitaitumia sawa sawa. Yaani nasema kwamba Mungu kwanza, mengine baadaye. Mungu kwanza, mengine baadaye. Mungu kwanza. Hebu usihangaike kwanza na hayo mengine. Mimi kama mtu wa Mungu nasema usihangaike kwanza na hayo mengine. Anza kwanza na Mungu. Anza kwanza na Mungu. Walioanza kwanza na hayo unayotafuta wewe, unayoyakimbilia wewe, misho yao waliishia. Ni kweli walipata, ni kweli kabisa, ni kweli kabisa walipata, lakini pamoja na kupata walijuta kuwa navyo. Pamoja na kupata walijuta kuwa na hivyo. Mimi kama mtu wa Mungu nasema anza kwanza na Mungu. Mungu kwanza, mengine baadaye. Mungu kwanza, mengine yafuate. Nje na Mungu, nje na Mungu, hivyo chochote unachotafuta, unatafuta kujilisha upepo, unatafuta kujilisha upepo. Nje na Mungu, nje. Ni kweli kabisa, ni kweli kabisa utapata, ni kweli kabisa utapata, ni kweli kabisa utapata. Lakini pamoja na kupata, pamoja na kupata, utaona ni heri kabisa usinge kuwa na, ni heri kabisa usinge hata kuwa nacho hata kimoja. Mi nasema Mungu kwanza, mengine baadaye. Mungu kwanza, mengine afuate. Mungu kwanza, mengine afuate. Tunaangalia wengi kabisa hivi vifo vinavyoendelea kwa hapa na pale, tunaona vifo hiki, huyu kafa, huyu kafa, kuondoka kwa staili hii mbaya, kafa kwa staili hii mbaya, huyu kafa kwa staili hii mbaya. Ni kwa sababu cha kwanza kabisa kwa kipande kikubwa walianza kwanza na kutafuta haya matakataka ya ulimwengu huu. Kwa nao si dhambi, ila sio shida wala si dhambi, ila nasema Mungu kwanza aanze. Mungu kwanza, hayo mengine baadaye, hayo mengine yatafuata, hayo mengine yatafuata. Kwa maana Mungu ni mwaminifu, ni kweli kabisa, ni mwaminifu, ni kweli kabisa. Kwa hiyo hata hapa nilipo mimi nina uhakika naye sana, nina uhakika naye sana. Ndio maana wakati fulani nasemaga kwa hatari yoyote, kwa Mungu aliyenifanya kuwa hivi na haya mawazo, serikali sijui ni serikali, sijui ni vipandikizi vya shetani, sijui maaskofu wanaowaza hapa na pale kufungia kuabudu, kutufungia kuabudu. Mimi nasema ni heri, ni heri kufia mikononi mwa Mungu, ni heri kufia mikononi mwa Mungu. Kama tu takataka za ulimwenguni hapa hazikuweza kunisaidia, wokovu kuabudu kumenisaidia, basi nasema kwa hatari yoyote, kwa hatari yoyote, kwa kifungo chochote, kwa maana hata ukitufunga jela tutaabudu. Kuna watu jela tutaabudu, maombi yataendelea. Kwa hiyo nasema Mungu kwanza, mengine baadaye. Mungu kwanza, mengine afuate. Mungu kwanza. Kuna watu tuna uhakika sana na kwamba Mungu aanze kwa sababu ya matokeo dhahiri kwenye mwili wangu, kwenye ufahamu wangu, kwenye kichwa changu, kwenye akili yangu. Ndio maana nina uhakika naye sana, nina uhakika naye sana, nina uhakika naye sana. Nina uhakika. Mimi ni moja ya kijana ambaye nina uhakika sana na Mungu sana. Kwa sababu nina uhakika naye sana kwa sababu ya matokeo chanya, matokeo dhahiri niliyoyaona mimi kwenye mwili wangu, kwenye maisha yangu, kwenye ufahamu wangu, kwenye akili yangu. Kwa hiyo nasema Mungu kwanza, mengine baadaye. Hebu aanze kwanza Mungu. Ni kweli kabisa we ni kijana, ni kweli kabisa We ni binti, ni kweli kabisa. We ni mwanaume, ni kweli kabisa. We ni mzee, ni kweli kabisa. Lakini nasema anze kwanza Mungu, anze kwanza Mungu. Tafuta Mungu na haki yake. Tafuta Mungu, mjue sana Mungu. Hayo mengine yafuate. Hayo mengine yafuate. Mimi nasema Mungu ni rafiki wa kweli kuliko urafiki wengine wa chochote. Mungu ni rafiki wa kweli ambaye hawezi jutia kuwa naye. Mungu ni rafiki wa kweli, ni rafiki wa kweli, ni rafiki ama ni rafiki wa kweli kweli. Kali jwani akubule, ila anasema ni rafiki wa kweli kweli kweli. Nasema anze kwanza Mungu, tafuta kwanza Mungu. Mungu ajae sana kwenye ufahamu wako, ajae sana kwenye mwili wako, ajae sana, ajae sana, ajae sana, ajae sana. Takataka za ulimwenguni hapa uwe nazo siwe nazo, hakika mwenye nazo atakutamani, sio kukutamani kwa zinaa, sio kutamani kwa pepo la zinaa. Atakutamani, atatamani kuwa kama wewe, atatamani kuwa kama wewe, ataishi labda pengine kutokuwa na hivyo ndo kuna kufanya uwe hivyo, lakini hapana, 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 hapana. Mathayo 6 mstari wa 33 anasema, bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, hayo mengine na hayo yote mtazidishiwa, hayo yote mtazidishiwa. Lakini pale ukiangalia Ayubu 22:21 anasema, jue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujilia, mema ya aina zote yatakapokujilia. Kwa hiyo anasema Mungu kwanza, aanze kwanza Mungu, aanze kwanza Mungu, hayo mengine yatafuata, hayo mengine yatafuata. Ukisema kuwa na hivyo labda ndo ujanja. Kuna watu walikuwa navyo lakini havikuwafikisha popote. Kwa hiyo nasema Mungu kwanza, mengine baadaye, mengine yafuate, mengine yafuate. Mungu ajae sana kwanza kwenye maisha yako, kwenye mwili wako, kwenye ufahamu wako, hayo mengine yafuate, yafuate, yafuate. Mimi nasema niko hai, ni kweli kabisa, bado ni kijana, lakini nasema Mungu atatafutwa sana sana, kila mtu atajua kweli kabisa inawezekana. Kwa hiyo nakutumainisha kwamba inawezekana. Kama kwangu mimi imewezekana, basi kwako inawezekana. Mungu kwanza, aanze kwanza Mungu, hayo mengine yatafuata. Kwanza una haraka kuwa navyo, una haraka kuwa navyo kwa sababu ya mazingira yameshakuchanganya, yameshakuvuruga, yameshakuvuruga, unaishi kuchelewa kuwa navyo, basi ni kama kuwa duniani ni mzigo. Mimi nakwambia, walikuwepo akina Yohana, alikuwepo Yohana, hakuwepo na vitu, hakuwepo na vitu. Jamaa tu anakula nzige na asali, yupo huko mapolini huko kabisa. Lakini matajiri na mali zao na vyeo vyao na vyeo vyao na fedha zao walilifuata lijamaa toka, walilifuata lijamaa lipo mapolini huko linakula nzige na asali, linakula nzige na asali. Lakini watu toka mjini walilifuata, walilifuata. Lilikuwa na nini lile? Lilikuwa na nini? Jamaa lilianza Mungu kwanza, lilianza na Mungu kwanza. Bila shaka nasema ukianza na Mungu, hata usipokuwa na chochote, na chochote chochote, aanze tu Mungu, aanze tu Mungu kwenye maisha yako, kwenye mwili wako, kwenye ufahamu wako, maisha yako yote aanze kwanza Mungu. Mimi nakuhakikishia, uwe nacho usiwe nacho, uwe na mali usiwe na mali, uwe na fedha usiwe na fedha, uwe na utajiri usiwe nao, na kuhakikishia mwenye uwe na cheo usiwe nacho, na kuhakikishia mwenye cheo, mwenye mali, mwenye fedha atakutamani, sio kutamani kwa zinaa, atakutamani kwa kutamani kuwa kama wewe. Kwa hiyo mimi nakwambia, mimi kama mtu wa Mungu nasema inawezekana, inawezekana, inawezekana. Mimi nasema mimi kuwa hivi kama imewezekana, mimi kama imewezekana, imewezekana kuacha usela ule, imewezekana kuacha lapa zile. Nasema kama imewezekana tamaa kutoka kichwani, nasema kama imewezekana mimi kubadilika, nasema kama imewezekana mimi kuishi kwenye mfumo na taratibu za kimungu, basi nasema hata kwako inawezekana, hata kwako inawezekana. Mimi imewezekana, mimi inawezekana. Basi hakuna mwanadamu wa kiwango chochote ambaye kaharibika vyovyote, ambaye haiwezekani. Basi na hakika, nina uhakika sana na Mungu kwamba inawezekana. Sema neno langu kwako ni Mungu kwanza, aanze kwanza Mungu, mengine yafuate, mengine baadaye, mengine ni ziada. Kwa nayo si dhambi, si shida, ila aanze kwanza Mungu. Kutafuta hayo, kutafuta hicho, kutafuta cheo, kutafuta utajiri, kutafuta mali bila kuanza na Mungu, ni uhakika unakimbilia kifo, unakimbilia kufa mapema, unakimbilia kufa mapema, unakimbilia magonjwa, unakimbilia unyonge, unakimbilia hali mbaya, unakimbilia. Mimi nakwambia inawezekana. Anza kwanza na Mungu, aanze kwanza Mungu, aanze kwanza Mungu. Hayo mengine ni ziada tu, ni ziada, ni ziada. Kwani wewe lazima mpaka uje kuwa na gari? Lazima tupige hesabu, gari kwa ajili ya nini, ili weje kitokee nini? Kwa hiyo nasema inawezekana. Tazama, hii ni sauti ya mtu aliyetokea nyikani, anasema, tengeneza njia ya Bwana, yanyoshe mapito yake, kwa maana anaheri sana mtu yule atakayesemwa, atakayetukanwa, atakayepigwa, atakayeteswa, atakayefungwa ama kuuawa kwa ajili ya Injili, kwa ajili ya jina la Bwana, naam apate kupumzika baada ya taabu yake. Takujia wakati mwingine tena. Neema ya Kristo Yesu iwe pamoja nawe. Amen.